Ni Flora Atieno. Tukianza taarifa zetu, kamati ya mpito imeanza rasmi shughuli ya kutayarisha sherehe za kumwapisha kwa rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua Jumanne ijayo baada ya koti kutoa uamuzi wake. Idara ya jeshi vilevile imeanza matayarisho yake katika ukumbi wa Kasarani kwa ajili ya hafla hiyo ya kihistoria. Na Yoma Sampao ana taarifa hiyo.
Saa chache tu baada ya mahakama kuidhinisha uchaguzi wa rais mteule William Ruto, na kamati ya mpito imeanza rasmi shughuli za maandalizi kuambatana na amri ya Rais Uhuru Kenyatta Jumatatu. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua hii leo alifanya kikao cha kwanza cha kamati ya mpito pamoja na wawakilishi wa rais mteule katika harakati za kufanikisha shughuli ya kupokezana mamlaka kutoka kwa rais wa sasa hadi mpya.
We convened this morning progress on the preparations for the transition from the fourth administration to the fifth administration that have been ongoing from the 12th of August. The peaceful and orderly transition in administrations is hallmark of our democracy and an essential testament of a nation's status as a beacon of stability, democracy, and the rule of law.
Kamati hiyo inatarajiwa kutayarisha ratiba ya siku ya uapishaji wa rais na naibu wake ikizingatia kanuni za kisheria. Aidha, Kinyua alitangaza kuwa siku hiyo itakuwa ni likizo ya kitaifa.
The mandate bestowed upon the committee is sacred, and the burden of that responsibility is heavy. We are cognizant that we are called upon to exercise this solemn mandate with fidelity to our laws and with the aspirations of our North Star, that is the Kenyan people.
Rais mteule aliwachagua spika wa bunge Justin Muturi, mwakilishi mwanamke wa Uasin Gishu Gladys Shollei, katibu mkuu wa chama cha UDA Veronica Maina na mkuu wa wafanyikazi katika ofisi yake Davis Chirchir kama wawakilishi wake katika kamati hiyo.
Heshima, tunaweza kuketi tafadhali.
Majeshi tayari yameanzisha matayarisho kwani siku hiyo inatarajiwa kuwa siku kubwa kwao. Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kukagua gwaride la mwisho na William Ruto kukagua lake la kwanza kama amiri jeshi mkuu mpya.
Shall be seeing a state event that carries all the tradition, the character, the flamboyance of a state event, but now nuanced with some little personality spicing.
President-elect has categorically instructed us that we must be very mindful of the kind of budget that we run in doing this event. In as much as we want it to be beautiful and great, we also want to make sure that there is some austerity measures in the manner that we do it.
Marais na viongozi wa nchi tofauti wanatarajiwa kuanza kuwasili nchini wikendi hii.
Already there is confirmations of almost 45 heads of state. Yes, and I think that list will be given formally by our team.
Shughuli za matayarisho zinatarajiwa kukamilika kufikia Jumamosi. Nayoma Sampao, NTV.